Unatazama Jicholauswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicholauswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicholauswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicholauswazi.
Ingia, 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 twende. Twende hapo hapo, taratibu. Taratibu, hapo hapo, hapo hapo. Usikimbie. Hapo sawa. Twende sasa.
Oh, our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I
Ndiyo mtazamaji wa Jicholauswazi, kama ambavyo unaona hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege huu ambao watu wengi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuupokea mwili wa Dr. Abraham Mengi ambaye alifariki siku tatu zilizopita kule nchini Dubai, ambako alikwenda kwa ajili ya mapumziko ya kifamilia na kwa bahati mbaya mauti akamkuta akiwa kule. Mwili ukiwa umeshawasili hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kwa kutolewa hapa kuelekea katika hospitali ya taifa ya Lugalo ambako Dr. Reginald Mengi atakwenda kupumzishwa pale mpaka siku ya kesho, ambapo Watanzania, ndugu jamaa na marafiki watapata nafasi ya kwenda kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa marehemu pale katika viwanja vya Karimjee vilivyopo Posta jijini Dar es Salaam. Hapa tayari tukisubiri mwili msafara wa mwili ukianza kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege huu, na safari itaanza moja kwa moja kuelekea katika hospitali ya taifa ya Lugalo. Mwili wa Dr. Reginald Abraham Mengi umewasili majira ya saa 9:40 hivi, mida ya saa 10 hii ukiwa una toka hapa kwa ajili ya kupelekwa katika hospitali za taifa, hospitali ya taifa ya Lugalo ambako utapumzishwa hadi siku ya kesho, ambapo pia utatolewa kupelekwa pale katika viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam, na ndugu jamaa na marafiki kupata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho. Na baada ya hapo mwili pia utarudishwa nyumbani kwa marehemu pale maeneo ya Kinondoni kwa ajili pia ya ibada fupi ya kumwombea marehemu, kisha siku ya kesho kutwa Jumatano mwili utaondoka na kwenda kule na kupelekwa kule Moshi ambako mazishi yatafanyika siku ya Alhamisi. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki ambao wapo sehemu tofauti tofauti na pia wanahitaji kufika katika maeneo ambao wanaweza kufika kutoa heshima kwa ndugu yetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Kwa wale ambao wapo karibu Dar es Salaam kama hivyo wamekusanyika kwa wingi hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere Lakini pia pale nyumbani Kinondoni tumeona siku nne hizi tatu pakiwa pia na watu wengi ambao wamekuja kuifariji familia ya Dr. Abraham Mengi. Lakini pia kesho kama ambavyo tumekuambia pale katika viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam, pia watu watapata nafasi ya kutoa heshima mwisho kwa marehemu. Lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako kule Arusha, Moshi, Tanga na maeneo ya jirani kabisa na Moshi, siku ya Alhamisi watapata nafasi hiyo pia kwenda kuipumzisha mwili wa marehemu katika mapumziko yake ya milele. Na watu ambao pia watapata nafasi, watabahatika kusafiri kutoka Dar es Salaam, pia watakwenda kule Moshi kwa ajili ya shughuli nzima ya kumpumzisha Dr. Abraham Mengi katika mapumziko yake ya milele. Tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa ndugu zetu Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ambavyo unaona haya matukio yakiwa ya naonyesha ni kwa jinsi gani Dr. Mengi amekuwa mtu wa watu, amekuwa kipenzi cha watu na watu kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wanampenda, kwa sababu kama ambavyo unaona matukio hapa, watu wakiwa ni wengi ambao wamefika katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia tumeona pale nyumbani kwa Dr. Abraham Mengi jinsi gani watu siku tatu nne hizi walivyokuwa wamefurika pale nyumbani. Na ukijaribu kuuliza watu ni kwa namna gani na jinsi gani walikuwa wanamchukulia Dr. Reginald Abraham Mengi, wengi watakuambia hivyo jinsi gani alikuwa na moyo wa kuwasaidia watu wengi, kama ambavyo wengi wamekuwa wakimuona akiwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, yani walemavu ambao alikuwa nao karibu sana na alikuwa akitoa misaada mingi kwao. Lakini mengi zaidi pia ni kwa jinsi ambavyo alikuwa akiwa inspire vijana katika kufanya mambo mengi sana ya kimaendeleo. Tunaona pia kitabu chake cha I Can I Will ambacho alikiandika, na ni kitabu ambacho kilipokelewa vizuri sana na vijana wengi na watu wa umri wote walikipokea vizuri, lakini kilipokelewa vizuri sana na vijana wengi. Na maisha yake kwa ujumla pia ni maisha ambayo yalikuwa mfano kwa watu wengi na binadamu wengi, tukawa na somo kwake jinsi gani tunatakiwa tuishi. Leo hatupo naye Dr. Reginald Abraham Mengi, lakini tunaamini kila alichokitenda katika jamii, kila alichokifanya kwa watu kitabaki kuwa alama kubwa sana kwake na jina lake litadumu milele. Mungu aipumzishe mahali pema peponi roho ya marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi.
Wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven.
Wow.
So that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always.
Unatazama Jicholauswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicholauswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicholauswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicholauswazi.